Unaitwa mradi wa kuwawezesha wanawake kiuchumi na haki za watoto, ulikuwa miaka 4. Hawa kina mama wakati tunaanza mwanzoni, hali zao za kiuchumi, kilimo zilikuwa chini sana kwa sababu ya kukosa elimu. Kwa hiyo tulichokifanya SOS ni kuwapa elimu na baadaye tukaunganisha na serikali, yani halmashauri, ambapo sasa wanapata mikopo. Walianza kupata mkopo wa milioni 3 na sasa hizi wamefikia hatua wanapata mkopo wa milioni 10 kwa mwaka, na urejeshaji wao umekuwa mzuri. Kikubwa kwamba sehemu nyingi kuna mambo ya ukatili wa kijinsia ambapo wanawake wanakuwa hawapati fursa sawa na wanaume, na hawa wengi ni wajane na wamekosa fursa mbalimbali. Kwa hiyo tukaona ni vyema sasa tuanze kuinua hii jamii ya wanawake na wenyewe wawe sehemu ya maendeleo, kwa sababu ndio kwanza wanahusika na malezi ya watoto kwa kiasi kikubwa sana. Lengo limefanikiwa sana kwa sababu wakati tunaanza hata serikali kunasema sasa tutawakopeshaje mikopo, mbona hawezi kufanya kitu chochote? Lakini tukaanza kidogo, na saizi kama mnavyoweza kuona mahindi ya kina mama hawa na haya kwenye jamii kuna utofauti mkubwa. Hawa kina mama ambao mwanzoni walionekana hali zao ni duni, sasa ndio wanafanya vizuri kuliko watu wengine kama mnavyoona hapa. Kwa hiyo tunaona tumefanikiwa sana tena mno. Wana uhakika wa chakula, kwa sababu mwanzoni muda mwingi walikuwa wanatumia kwenye vibarua, anapata gunia 2 zinaisha mwezi wa 7. Anaanza kufanya vibarua, anakosa muda wa kufanya kazi shambani kwake. Lakini saa hizi hawafanyi hizo shughuli, wapo kwenye shughuli zao binafsi, wana chakula mwaka mzima, watoto wanaenda shule, wanapata mahitaji madogo madogo. Kwa hiyo hayo ni mafanikio, japo hawajafikia utajiri ambao tunausema, lakini kwa kuwa na chakula na mahitaji madogo madogo ya nyumbani, tunaona ni mafanikio makubwa sana tena mno. Mpango upo ni mkubwa, kwa sababu tulikuwa na wanufaika 250, lakini saa hizi tumeongeza wamefikia 600, na tulikuwa hapa Mufindi, sasa hizi tupo Kilolo, tupo Iringa, tupo halmashauri zote 5 za mkoa wa Iringa. Kwa hiyo tunaendelea kupanuka. Kwa hiyo na nafikiri tunawashawishi wafadhili, ndio maana wanaendelea kutufadhili.
Katika kikundi chetu tulianza mwaka 2018. SOS ndo waliotuwezesha kuunda hicho kikundi. Mwanzo tulianza na kulima nyanya na maharage na alizeti baada ya kupata kuwezeshwa na SOS. Baada ya hapo SOS wameendelea kutuletea elimu ya malezi, elimu ya kujitambua, elimu ya ujasiriamali. Baada ya hapo tumeweza kufanikiwa kwa kweli. Katika kikundi tukafungua akaunti, wakatuwezesha mpaka kuingia kwenye kukopa halmashauri. Baada ya hapo wakatuletea mashine ya umwagiliaji, tukawa tunalima bustani ya nyanya. Kwa kweli toka tuanze kikundi tupo vizuri, sio kama tulivyokuwa mara ya kwanza. Kipato cha sasa hivi kimeongezeka kwa kweli, pamoja na familia zetu tunaendelea vizuri, sio kama mara ya kwanza tulivyokuwa hatujawa kwenye kikundi. Kwa kweli kabla hatujaanza kikundi, niseme mimi binafsi kwa kweli nilikuwa napata kipato cha chini, unaweza kukuta labda gunia 5, umepata kabisa 10. Lakini toka tulivyoanza kikundi tukawezeshwa na SOS, kwa kweli unakuta gunia 20 kwenda mbele mpaka 40 mtu unapata. Kwa hiyo kwa kweli wametutoa sehemu mbaya, tumefika hatua nzuri ambayo hatukutegemea. Alafu mwaka huu tukarejesha zile tulizochukua. Mwaka huu tuliomba mkopo wa milioni 10,676,000. Tunashukuru tulifanikisha kupata hiyo hela. Lakini hiyo hela tuliazimia kulima kama hivi mahindi, tukaazimia kupanua bustani ya nyanya, maana tunayo nusu eka, sasa tukataka tupanue iwe ekari 2.5. Lakini kulingana na hela ilichelewa kidogo, bustani ile hatukuweza kupanua, bali tumeendeleza ile ile nusu na tukaweka mradi mwingine, tumelima eka 2 za maharage. Kwa hiyo tunatarajia hapo mbele ndo tukapanue hiyo bustani. Matarajio yetu tunataka yani tuwe mfano katika kijiji chetu na tuwe yani kikundi cha kijamii kama kikundi, yani tuwe baadaye hata tunakopesha wengine, sio sisi tena kwenda kukopa halmashauri tena. Na kuwasaidia labda watu wengine ambao kama vile familia ambazo yatima na familia ambazo zipo katika kiwango cha chini.
Lakini pia matarajio yetu, nasema sisi tutaendelea kulea familia zetu kwa kupitia shirika la SOS ambayo limeweza kututoa Mahali tulipokuwa, kwa maana huko nyuma tulikuwa tunapata kipato kidogo sana. Baada ya kuunganishwa na shirika la SOS limetutoa pale tulipokuwa, tupo kiwango cha juu zaidi. Mafunzo chanya ambayo yameweza kutufanikisha mpaka tukafikia mahali hapa.
Tangu mwaka 2017 wakati shirika la SOS wameingia wilayani, basi tulipewa kazi ya kuwaunganisha hawa kina mama wenye mahitaji maalum ili waweze kujiunga kwenye vikundi. Shirika la SOS lione ni namna gani wanaweza kuwawezesha ili waweze kujikwamua kiuchumi.
Na imefika sisi, hata sisi watu wa halmashauri tumeona ni vikundi ambavyo vinatusaidia sana na vinatija kwa sababu vinaonyesha mwamko mkubwa wa kusaidia jamii. Kwanza kabisa katika masuala ya kiuchumi tumeona kabisa wana jitihada kubwa sana, na mpaka halmashauri ikaona sasa hawa nao kwa upande mwingine, japokuwa elimu mbalimbali tunawapatia, lakini pia kumbe tuna uwezesho, tunaweza kuwawezesha kuwapatia mikopo mbalimbali.
Kwa majina naitwa Elizabeth M. Chalamila na natokea kijiji cha Ukelemi, kata ya Ikwea. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha Tuleane. Kikundi chetu kilianza mwaka 2017 kikiwa na wanachama 20. Tulifanikiwa kulima ekari 5, ekari 2 za mahindi, ekari 2 za maharage, ekari 1 alizeti. Tukafanikiwa kwenye mahindi kuvuna gunia 37, maharage gunia 3, alizeti gunia 3. 2019 shirika la SOS lilituunganisha na halmashauri ya wilaya. Tulikopeshwa taslimu ya milioni 3. Tukaja tukalima, tukapata gunia 325. Halmashauri haikuchoka, pamoja tukishirikiana na kijiji wakatukopesha tena milioni 10. Tumelima ekari 30, tumevuna gunia 600. Gunia 200 tumeweka kwa ajili ya chakula mmoja mmoja gunia 10, lakini kwa watu 20 zikawa gunia 200. Gunia 116 tumeuza kwa ajili ya kupunguza mkopo wa milioni 10 tuliokopeshwa na halmashauri. Gunia 284 zipo store.
Wengine. Na hawa tuliowachagua hapa ni wale ambao wameonyesha juhudi binafsi kuhakikisha kwamba wanajikwamua kiuchumi. Baadaye tutakuwa na kategori nyingine, kategori ya vikundi. Tutapata kikundi kimoja kimoja kutoka kwenye kila halmashauri, lakini mwisho tutamalizia asasi. Kwa hiyo kwa heshima mgeni rasmi, naomba sasa ninyanyue meza kuu ili uanze kukabidhi tuzo kwa watu waliofanya vizuri. SOS Organization, Rural Development Organization, RDO. Kikundi cha kwanza ni Tuleane ambao wanajishughulisha na kilimo cha mahindi. Karibu mwenyekiti ama mwakilishi wa kikundi kutoka Mufindi DC.
Tuleane.
Aya, asante. Mgeni rasmi, hawa wadau wetu wa SOS wana pikipiki wanataka kuipa kikundi, tunakuomba pia utusaidie kuikabidhi. Pikipiki.
Mwenyekiti wa Tuleane, mmekabidhiwa pikipiki na wadau wanaitwa SOS kwa ajili ya kuendeleza shughuli zenu, mkaitunze. Hongereni sana. Haya, njooni kwa
Njoni huku, njoni msogee huku.